Kalonzo Musyoka amedokeza kuwa mauaji yaliyoshuhudiwa Mombasa hayana uhusiano na dini na kwamba hayafai kutenganisha Waislamu na Wakristo, huku akituhumu huenda magaidi walioshambulia kituo cha biashara cha Westgate ndio vyanzo vya vifo hivyo ili kuzua mtafaruku baina ya wafuasi wa dini hizo mbili.
Kwa hivyo tukatae kabisa, Wakristo na Waislamu wasikubali kutenganishwa na yeyote yule. Dini zote zifanye kuheshimiana ili kuwe na usalama.
Kwingineko, mlinzi mmoja wa chuo anuai cha Giathugu katika kaunti ya Nyeri ameuawa alfajiri ya leo na genge la majambazi watano waliojihami na kuvamia chuo hicho, kumuua mlinzi huyo na kuitupa maiti yake hatua chache mbali na alipolinda, ila hakuna mali yoyote iliyoripotiwa kuibwa.
We are yet to establish what caused this other person to be murdered, since nothing was stolen.
Hatimaye mabomba ya maji taka yamesaki na kutatiza mazingira ya barabara ya sita eneo la Eastleigh katika kaunti ya Nairobi, ambapo baadhi ya wakazi na wanafunzi wamekodolewa macho na hatari ya kuambukizwa maradhi ya kipindupindu. Seneta wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko alizuru eneo hilo ili kuisafisha mitaro hiyo na kuahidi kuwasaidia vilivyo watu wa kaunti yake.
Tunaomba tatizo hili liweze kushughulikiwa kwa sababu sasa hivi kuna madarasa ambayo tumefunga shule, vinyesi vimezagaa mpaka madarasani.
The situation is very pathetic. The environment is very pathetic. We've come with engineers from Nairobi Water. We have one tanker to suck all the sewage. We have ordered for 3 more tankers. They're on the way coming. So I'm just pleading for calm and let our engineers work.
Omar Swaleh, Kibulanga, Citizen Nipashe.